Wakaazi wa mji wa Lodwar kaunti ya Turkana wanakumbwa na uhaba mkubwa wa maji, hali ambayo imepelekea hospitali, gereza na hata makaazi ya watu kukosa maji. Cheboit Emmanuel anatuarifu zaidi.
Kila unapotazama katika eneo hilo, macho yanakumbana na mitungi ya maji iliyoletwa hapa katika uwanja wa Moi Gardens Lodwar kwa ajili ya rasilimali muhimu. Inadaiwa ukosefu wa maji umewakera wananchi kwa wiki moja sasa.
Shida yetu ambayo sisi tuko nayo hapa Lodwar, sisi hatuna maji, na serikali hii yetu ya kaunti tumeshindwa. Ni kwa nini wameshindwa kufanya mambo ya maji hapa Lodwar? Kama tuseme hapa Lodwar town mpaka kule sehemu za Kanamkemer, watu wanachota maji kutoka Kanan, watu wanasonga wanaenda na maji karibu kilomita 6 kwenda kutafuta maji.
Ukosefu wa maji mjini Lodwar umeathiri sekta muhimu kama hospitali, gereza pamoja na afisi muhimu za serikali na wakazi nyumbani.
Mtupee maji tafadhali. Kuna balls kama tatu huko na kwa Mekui mpaka leo watu walitoroka, walikula pesa 68 million. Hakuna mtu amekamatwa. So tunashangaa hii serikali ni serikali ya kangaroo ama ni serikali ya upande gani?
Tunaumia, hata macho ambayo hapa imenuka, mali yote ambayo tunakaa watu imechafuka. Mtu anakaa wiki moja bila kuoga, mtu anakaa siku 3 bila kuoga. Shida itakuwa wapi? Serikali yuko wapi? Na korona wanasema ati watu waoshe mikono. Sasa mikono litapatikana wapi kama maji hakuna?
Wenyeji wa Lodwar wadogo kwa wakubwa wameamua kufunga safari hadi eneo hili la Moi Gardens kununua maji ambayo pia ni ghali. Magari, tingatinga na hata pikipiki zimejaa hapa.
Na mwezi tukufu ya Ramadhani ndio hii. Kitu tunatumia sana ni maji. Mimi Muislamu, naomba serikali atusaidie tufunguliwe maji.
Mheshimiwa ambaye tuko naye town ambaye anaitwa Festus Erukudi, sisi tunaenda naye kama ataamua kuwa na sisi, tuende mpaka kwa hiyo ofisi ya Lowasco. Lowasco waamue sisi watu wa town wanataka kutufanyia nini, kwa sababu town saa hizi watu wanahangaika, biashara za watu zimesimama.
Kulingana na naibu gavana wa Turkana Peter Lotethiro, kampuni ya umeme ya Kenya Power imekatiza huduma za umeme ambayo hutumika katika kusambaza maji kufuatia mzozo wa deni la shilingi milioni 11.
So tunaambia His Excellency Nanok, toka kwa ofisi yako utupatie maji. Kama hakuna, tumepanga maandamano kubwa kwa sababu ya maji. Tunajua corona iko, lakini tutakuwa na maandamano ya mambo ya maji. Hakuna kitu kingine. Angalia watu wanabeba majerikani kwa kila mahali.
Wakazi wa Turkana wanamtaka gavana Nanok aweze kumteua waziri wa maji atakayesimamia wizara hiyo, kwani wizara hiyo imesalia wazi kwa muda mrefu. Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lodwar, kaunti ya Turkana.